Niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze kwa kila jambo. Niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze kwa kila maisha yangu yote ni wewe.
Kaka, habari za siku nyingi.
Niko salama, niko salama, nina amani. Maisha yamekuwa mazuri, nazidi kumtumikia Mungu. Najua ni vizuri kila wakati uwe karibu na Mungu. Kumtumikia Mungu. Yaani wewe bado hujaacha mambo yako ya kukejeli. Mbona wewe likija swala la kuhusu kumcha Mungu unaleta mzaha? Utapatwa na dhambi wewe. Eti dhambi wapi? Hebu niambie John, wewe ni kakangu lakini nakushuku. Nakushuku wewe. Wanishuku? Mimi wanishuku? Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Maana kila wakati wanakukanya dhidi ya mambo ya dunia, lakini huachi wala usikii. John, nikuulize, wewe mlokole, usichukue upole wangu ukaanza kudhihaki, sawa? Nakuuliza tena, ni mlokole? Wewe ni kakangu, wewe ni kakangu, tena watoka nitoke. Isitoshe mimi na wewe ni mapacha. Mbona mruhusu shetani hivi eh? Mbona mruhusu shetani mwovu akutawale namna hii? Kaka, umlokole. Ewe shetani, kaa nyuma yangu, wala usimtumie kaka yangu kwa ajili ya kunijaribu mimi, katika jina la Yesu. Ewe shetani, mwachilie kaka yangu akaanze maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Mimi hata nahisi hatupatani. Kaka, wewe umlokole? Ee Mungu wangu, nakuomba umuondolee mawazo alionayo katika udhabiti wa ukuu wa jina lako, na umfanye kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Kaka yangu John, umesema mambo mengi tu, lakini nakuuliza wewe umlokole? Oh, shakaragariando wote walenao kwa ndimi zisizoeleweka kwa ajili ya jina lako, na wote walenao wasioeleweka katika ufahamu wa binadamu, watie ufahamu. Kakangu, ni swali langu ulielewe kaka, ama shida ni nini? Nakuuliza, umlokole? Nilimwomba Mungu anipe kazi, akanipa pesa, nikajenga kampuni. Pili, nilimwomba Mungu anipe mali, hazikufika hata wiki mbili, sasa nina maduka mawili. Yaani mimi Mungu anasikia maombi yangu, anasikia maombi yangu, anajibu maombi yangu na hachelewi. Kaka, mbona napitia mbali eh? Mimi nakuuliza swali rahisi tu, mbona hatupatani eh? Nakuuliza hivi, wewe umlokole? Mimi ni mwaminifu sana, tena mimi ni mchungaji, mimi nawasiliana na Mungu moja kwa moja, moja kwa moja. Hayo yote nimeyasikia, nimeelewa kila kitu kabisa, lakini nakuuliza kakangu, umlokole? Mimi ni mwanakwaya kanisani, tena mimi ni kiongozi wa vijana kanisani. Mimi tena nina majukumu mengi kanisani, ninaongoza na hata waumini hawezi kuomba kanisani kama siko. Pia mimi ni kiongozi wa ibada za wanaume na za wanandoa. Kakangu, ni sawa, hayo yote unaniambia ni sawa, lakini sasa hivi nakuuliza kwa msisitizo, pengine utanielewa. Nakuuliza kwa msisitizo, wewe ni mlokole? Ah! Shetani hawezi kuja karibu nami. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yangu. Kanisani kwangu kumejaa waumini, nimepata majaribu mengi, hata mengine majaribu mengine ni ya kutisha.
Nimelisoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Nimefanya miujiza mingi ya kila hali. Mungu amebariki bana. Mungu amebariki. Kaka, umlokole. UMLOKOLE wewe. Yaani hivyo ukijiangalia UMLOKOLE.